Hayupo. Juzi tulikutana naye tukaongea naye akaniambia masuala ya kazini hivi yuaenda kutafuta kazi. Sijui kama amepata. Maybe amepata, manake kila siku. Kwani nikuulize, una mawasiliano naye?
Hapana, ni vile nimetoka haraka haraka nyumbani nikijua kuwa nitampata hapa. Okay, sawa basi, ni vizuri kama alifanikiwa kupata kazi. Mimi narudi.
Ah, sawa. Rafiki mwingine nao. Mimi siwasiliani na mtu. Kuja kumuona.
Ah, sawa. Bafu. Naitwa supu, si unaona? Njoo basi hapa karibu. Alafu Adasa. Alafu hii utaenda kununua dawa. Sawa eh? Haya, hiyo nakurushia alafu na mimi nanirushia. Hiyo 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 hiyo. Ay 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 ay, imeingia. Ah, isha, isha, isha. Hiyo hiyo. Haya, shika. Nyumbani mama. Oyo, mtoto mzuri. Nyumbani chakula nini?
Mume wangu. Mume wangu. Hii usingizi gani? Kwa nini usingizi gani? Mume wangu!
Unajua unaniharibia bwana.
Nakuharibia nini?
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi sitakuwa naongea kitu kimoja tu kama naongea na mtu mdogo vile. Umeona eh? Mimi nilikuwa kwenye usingizi. Nikaota na mtoto wangu tunacheza. Mtoto wangu yuko wapi?
Sasa mbona unaanza hizo tena? Mume wangu, kuna nini?
Mtoto yuko wapi? Mimi ninachotaka katika nyumba ni mtoto. Sio unakaa tu hapo unaendekeza tu mjini. Unakula unaenda kujaza tu vyoo. Hicho ndio kimekutoa kwenu kuleta hapa. Mimi ninachotaka hapa ni mtoto. Furaha ya ndoa ni mtoto.
Mume wangu, nilikwambia nini?
Full stop.
Mungu ndo anapeana watoto.
Unaniambia nini vipi?
Mbona usikuwe na subra mume wangu, tutapata mtoto.
Hapana, subra vipi? Subra vipi?
Kwa nataka mimi nichukue mtoto nike kwa tumbo sana nikusalie.
Kuna rafiki yangu ameoa kipindi hiki hiki tu kifupi cha mwaka mmoja na amezaa mtoto. Kwani wewe ubadiliki wewe ukanipa mtoto mimi?
Mungu ndo anapeana watoto, sio mimi.
Mambo shoga yangu.
Si nzuri.
Jamani, kwani vipi? Mambo ni yale yale ama?
Shoga yangu. Lakini shoga yangu, mama amenifikia shingoni.
Shoga yangu, si uvumilie, si wajua tu mambo ni kuvumilia, alafu muombe Mungu.
Shoga yangu, ndavumiliaje? Mamangu ana hasira ule.
Kwani ni mkabila gani?
Wewe umjui, wewe umjui.
Wajua sijawahi muona, natamani kumuona.
Ni mkosi tu, ni mkosi.
Kwani kuna kabila ya Mkosti?
Be patient, time will tell.
Sasa mpenzi, mbona huna raha?
Ah.
Maisha tu.
Kwa sababu nakujua mimi nakupenda, ndio maana najua hauko hivi, hauko sawa. Lakini tuyaache hayo. Sasa utakuja kwangu kujua lini?
Acha mfikirie alafu nitakujibu.
Haya sawa. Sasa huko kwa shemeji utanipeleka lini nikujue? Ha? Nimjue pia angalau basi.
Nimekwambia nitakujibu.
Ah, basi usiniweke muda mrefu, nataka kujua. Sasa mpenzi, uko smart leo.
Asante. Kwani huwezi ongea mpaka unishike?
Haya basi, kama hutaki kushikwa, nafurahi unkuja mwanzo. Sasa vipi leo ukajue kule kwangu?
Nilikuwa fikiria sitakuja.
Ah, si wajua wewe. Mi nakupenda lakini umekuwa ukinipitisha hivi, lakini leo lazima tuende kwangu mwanzo.
Kweli lakini leo si leo, siku nyingine labda.
Oh, mbona hivyo? Si twende tu leo ukajue, hata ichukue nukta na kuonyesha ni pale basi.
Niko na haraka.
Jamani, mbona unifanyia hivyo? Tafadhali nakuomba twende. Tafadhali. Sasa mpenzi, si unielewe, nionee huruma mwenzio.
Twende lakini sitakaa.
Sawa, asante.
Sawa. Unafurahi sasa. Ah, usinishike hivi basi. Wewe kwanza usahau njia yako ndani. Haibo. Pita mbele, wewe ndio mwenyeji, pita mbele.
Karibu mpenzi.
Asante sana.
Kaa.
Okay.
Jisikie uko huru. Hapa ndio nyumbani kwangu, sijui wakuonaje.
Na umejitahidi kweli.
Ah, sawa, ngoja nikuandalie kinywaji, sijui watumia kinywaji gani.
Chochote tu.
Ah, sawa, subiri hapa hapa. Mpenzi, nakuletea kinywaji.
Babe. Eh? Kuna maluwato karibu hapa?
Naam. Baby. Watu. Sawa basi. Nenda hivi kushoto. Hapo tu kwa hiyo kona ukifika iko hapo tayari.
Ah, sawa. Hodi.
Ah, karibu karibu karibu. Njoo njoo njoo. Karibu mpenzi, karibu.
Na maluwato zenu zina raha kweli.
Ah, siwajua mimi.
Mpaka ukienda huko yani hauna haraka ya kutoka.
Siwajua mimi mwenyewe ndio. He. Siona nyumba yenyewe utoshi. Ah, karibu basi kinywaji. Karibu mpenzi.
Wacha wewe.
Ama nikunyweshe.
Kinywaji gani? Kitamu. Mirinda.
Nakunulia we mpenzi special yani.
Ni hapa hapa duniani.
Kumbe una mapenzi hivyo.
Wacha wewe.
Ndio ushafika hapa nakwambia.
Sasa
Hebu nikae. Hebu kwanza niambie umetoka wapi? Jana umelala wapi?
natoka kazini.
Kazini? Haujalala kazini wewe. Hebu niambie ukweli, umelala wapi?
Nakwambia natoka kazini. Natoka kazini.
Hutoki kazini mume wangu, mbona unanidanganya? Alafu mbona ukasema simu wewe? Nimejaribu kupigia simu siku mzima, haupatikani. Alafu mbona ukunipigia simu niambie mke wangu nimelala kazini? Alafu kuanzia lini wewe? Kuanzia lini mkalala kazini nyinyi? Niambie ukweli bana, umelala wapi?
Sikiliza, shift zinabadilika pale.
Niambie ukweli.
Umeona eh? So nisikilize vizuri mke wangu. Mimi natoka kazini. Jana nimefika pale nikabadilishwa shift. Nikaambiwa nikeshe. Lakini hilo la kutaarifu hilo haliko katika uwezo wangu. Kwa sababu gani? Umeme haukuwepo kipindi hicho.
Mwangalie vile anatamka.
Haukuwa na stima nakwambia.
Unaona mdomo wako unadanganya. Umeme, Wewe mume wangu niambie unatoka wapi? Niambie unatoka wapi mama?
Unaamua kunikaba?
Mama anataka kunifanyia hivi. Niambie unatoka wapi?
Unaamua kunikaba?
Niambie ukweli basi.
Unaomba talaka.
Niambie.
Nakwambia hivi, hiyo nataka talaka.
Ah, basi.
Hebu shika tena vile ulikuwa umeshika.
Mwangu niambie.
Nakwambia wewe unaongeza makosa. La kwanza hujanizalia, la pili unanikaba, si ndio?
Oh, kama sijakusalia ndio unanifanyia hivyo.
Hivyo ndio ulifunzwa.
Unanifanyia hivyo.
Sasa nitakupa adhabu. Nakupa mwaka huu peke yake. Usiponizalia unakwenda kwenu.
Mwangu.
Nakwambia hivi, usiponizalia utakwenda kwenu.
Oh.
Wakubwa vizuri eh? Okay. Sasa mimi nilichosema ni hicho kwamba nakupa mwaka huu mmoja, usiponizalia unakwenda kwenu. Wow. Wakakaa tu hapa na kuna raha ndani ya nyumba.